Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na HBABA.
Yep.
HBABA bwana ameweza kuchukua hapa interview ambayo ameifanya Babu Tale, aliifanya by the way kipindi cha nyuma, na Babu Tale kusema hivi,
Kipindi cha nyuma. Sure.
Kuza industry, tuwe hizi mambo za timu. Mi sipendi sio timu WCB, sio timu nani, sio timu nani. Ni upuuzi.
unaona hiyo kwamba Babu Tale alisema yeye hapendi mambo ya matimtimu na ili kukuza industry basi inabidi tuue haya mambo ya matimtimu, au sio?
Okay. Timu ziishi, zife. Okay. Kwa maana yake ni mashabiki sasa, yani wale, si ndio hivyo? Kwa sababu mashabiki ndio wakujikuta mimi ni timu Kiba, mimi ni timu Mondi, mimi ni timu mtu fulani. Unajikuta mpaka wengine mpaka unaona kuna magrupu kabisa kama timu fulani, timu Kiba. Kwa hiyo yale ma timu hao yaisha, yani mimi ni timu fulani, mimi ni timu fulani, nitakiwa yasiwepo.
Unaona bwana. Sasa HBABA bwana, siku ya jana tuliweza kukupatia video, short video ambayo inamuonesha HBABA akiwa anazungumza kwamba mwanzilishi wa matimtimu alikuwa ni Diamond mwenyewe, na Diamond juzi hapa alionekana kulalamika kwamba mashabiki ndo wanaua wasanii, unaona, kwa kugawa wasanii baada ya kuwasapoti ili waweze kuendelea kwenda mbali zaidi.
Sawa.
Sasa HBABA bwana akasema, Diamond unalalamika vipi kuhusiana na utimu wakati wewe ndo uliuanzisha?
Mambo ya timu timu.
Mambo ya timtimu wewe ndo ulianzisha, mambo ya uchawa wewe ndo ulianzisha, mambo ya kulipa machawa wewe ndo ulianzisha. Unaona bwana. Sasa HBABA baada ya kusikia manager wa Diamond ambaye ni Babu Tale kazungumza pia hivyo kwamba mambo ya utimtimu yafe ni upuzi, HBABA amekuja na kuandika kwamba Babu Tale umeongea pointi sana, ila Watanzania wanataka kuelewa mwanzilishi wa hizi timu ni nani? Ungemtaja. Ila unajua kwa vile ni msanii wako mwenyewe ndio chanzo cha hizi timu, ndio amekataa kumtaja. Muulize yeye alianzisha timu kwa lengo gani? Kuua vipaji vipya ndo lengo lake, ili azungumziwa peke yake na roho yake mbaya. Pili, kwa nini wasimshabikie yeye? Walianza nasema kwamba walianza kututukana sisi. Timu zilianza tokea ndugu yenu yupo na Wema Sepetu. Kazi ilikuwa ni kututukana sisi tusiokuwa na hatia walai. Walimtukana mpaka mtoto wangu ambaye ni malaika wa Mungu, matusi ambayo yalinifanya nikakomaa, nikawa siogopi tena masuala ya kutukanwa. Anasema kutukanwa mtoto wangu, wanamtukana matusi ya kiutu uzima. Kwa kweli nilishindwa kuvumilia nikakomaa.
Okay. Mtoto wake. Kwa hiyo hizo walimtuka mtoto wake.
Walimtukana nani? Yule Tanzanite.
Sijaelewa nani sasa mtoto wake yani.
Akaendelea kwa kusema kwamba tatu, mtu ukijitumia kapicha kako wanakuja kukutukana bila sababu, wakidai kwenye vikao vyao wanatukatisha tamaa. Ila lenye mwanzo waga alikose mwisho. Anasema hizi timu zingesimama na msanii wenu, sio kutukana wasanii wengine. Sasa tumeshazoea matusi yao, na yeye ni muda wake sasa. Alianzisha mwenyewe hizi timu, alimalize mwenyewe.
Kwa maana yake na wao pia hawataki kuacha hizo timu kuziacha.
Hawataki kuziacha hizo timu.
Kwa maana kama aliyezianzisha wasanii anataka asili kuziacha, basi wenyewe ndo wameamka kumekucha.
Anasema nne, Babu Tale, tokea umetoa kauli hii, ndugu yako amevunja timu zake, au ndo kaongeza machawa wa kumsifia na kututukana sisi matusi makubwa makubwa, huku akifurahishwa na kitendo hicho, kwamba huku akifurahishwa na kitendo hicho basi anakununulia magari ili wazidi kututukana vizuri.
Hizi tuhuma hizo ni hatari sana. Ni hatari mno.
Anasema kwamba mnachotaka tukitukanwa sisi tukae kimya. Anasema tumewachoka na sisi tumeamka, halali mtu mshatutukana sana, wacha na sisi tuendelee, maana tumeshazoea.
Na sisi matusi hatuogopi. Kama ni vita ni vita, acha tupambane wote tuone nani atakaye kuja kuwa mshindi.
Na anasema tano, akiona msanii mwenzie katoa wimbo atafanya lolote tu ili amzimie yule msanii. Kwa mfano, Alikiba katoa wimbo na Rude, anasema kwamba ghafla tu akaposti yupo na msanii wa hip hop mzee aliyepitwa na wakati, wakampanga Amsifie uongo eti Michael Jackson wa Afrika. Kwa lipi? Kwa kipi? Kucheza mwenyewe ujui, utacheza nini? Anasema hebu kapande show peke yako bila madansa wako waliozeeka, utapigwa makopo. Kucheza ujui peke yako. Narudia, ujui kucheza. Kama unabisha na hili jipime kwa Rude wa P Square. Anasema kingine, huyo mzee katudanganya, anakufananisha na Michael Jackson kwa staili ipi ya muziki unaofanya? Chuki ya yache yeye kwanza kwa wasanii wengine.
Ujumbe mzito sana. Na hapo yani unajua unakaa unaanza kufikiria mambo, unaona mambo ya timu aweza kesho, kwa sababu hata Chibaba pia ukiona walivyoandika ujumbe ni kama chuki fulani hivi, ana chuki na upande wa pili. Kwa sababu kwa mfano anasema kwamba Alikiba akatoa ngoma na Diamond akawa ameposti huyo msanii ili kuweza kuzima wimbo wa kwamba kuzima ule wimbo wa Alikiba ambao ametoa na Saluti. Kitu ambacho sidhani kama ni kina uhakika.
Kwa hiyo alafu kinachoonekana hapa manake Konde Gang wako pamoja na Alikiba,
Useme mashabiki wa Alikiba ndo mashabiki wa Harmonize.
maana wote wanashindana na
Na wanashindana na mtu mmoja.
huyu. Anasema kwamba muungwana gani unamlipisha msanii Konde Boy milioni 600? Mnatuona sisi mabwege tukae kimya. He, leo msanii mdogo hawezi kutoa mziki kama hayupo kwenye hizi timu. Amuoni huu kwamba hamuoni huku ni kwamba hamuoni huu mziki kauyumbisha na matimu yake mwenyewe. Wenye vipaji wanapotea kibao tu, vipaji vinakufa kwa madogo, pesa ya mziki hawana, watatoka wapi? Watatoa wapi? Anasema kwamba na wao wanatokea kwenye familia duni, wafanyeje ili waweze kutoka kimziki? Babu Tale kiongozi, na kuheshimu sana, ila kijana wako anadharau waliomtangulia, avunje timu zake kwanza, avunje
Timu zake kwanza. Hivi unajua mimi hapo kwenye timu nashindwa kuzielewa ni au ndo record label au timu
timu si manake timu WCB, timu Alikiba, timu Konde Boy.
yani kwa maana yake unazivunjaje sasa? Kwa sababu wale ni mashabiki. Kwa sababu kwa mfano ukisema kwamba timu 2GETHER, hao ni wanafamilia wa 2GETHER.
Yani sasa kitu ambacho anakimaanisha huyu manake ni hawakatae kama wakina Juma Lokole. Unajua hao ndo kama viongozi wa timu kama kina kwa sababu unaona hapa hivi anasema yeye ndo alianzisha utimu, na katika utimu manake mashabiki, unakuta shabiki mmoja anatukana kundi jingine, alafu yule shabiki akishatukana anapewa gari. Kwa ili kuvunja sasa utimu manake kina Juma Lokole hawa waondoe, kina Baba Levo waondoe, kina Issa Azam waondoe, wakina Aristotle waondoe. Unaona hawa ndo kama viongozi wa timu. Kwa hiyo manake hawa wakishavunjwa, manake ndo wanaamini kwamba timu zitapotea. Lakini pia hata wao wakina Chibaba wako kwa Konde Boy.
Alafu si ndo hapo yani kuna unajua hili swala ni zito sana kwa sababu ni kama vile ni ushabiki. Yaani ni sawa unavyomuona mtu yuko anamshabikia msanii fulani. Hiyo ndo maana yake ndo timu, kwamba mimi namshabikia mtu fulani na mwingine akitokea.
Lakini pia kitu ambacho alikisema Babu Tale ni kwamba mashabiki waache kugawana wasanii.
Okay, kama namshabiki
Uvunje kwamba tuvunje huu timu.
wa kwamba mimi namshabikia mtu fulani tu peke yake.
Hapana, huo utimu uvunjike ili mziki wetu uweze kufika mbali zaidi.
Mbali.
Unaona kitu ambacho amekiongea Babu Tale.
Kwa sababu unashindwa kumsupport mtu, anashindwa kufika mbali kwa sababu nikimpiga huyu msanii wetu ataonekana amezidiwa kwamba okay.
Lakini msanii wetu ataonekana amezidiwa. Lakini Chibaba yeye anamwataki Diamond kwamba yeye ndo kazitengeneza timu, kwa sababu mtu akiona labda anamsifia sana anamsogeza karibu, anampa ndinga.
Anampa ndinga.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Tayari sana.